Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bismillahir rahmanir rahim. Fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahda falan yukhlifa Allahu 'ahda. Am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Walladhina amanu wa 'amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim, basi adhabu kali itawathibitikia wale walioandika kitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillahi, halafu maandishi yao wakasema haya yanatokana na Allah. Liyashtaru bihi thamanan qalila, wamefanya kalamu zao ni biashara, ili kwa maneno walioyaandika wanunulie thamani ndogo ya dunia. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na kilichoandikwa na mikono yao. Wawailul lahum mimma yaksibun, na adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na kile walichokichuma. Waqalu, wamefanya hilo kosa halafu wakasema lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, hatutaingia motoni isipokuwa siku chache zenye kuhesabika. Qul, waulize, attakhadhtum inda Allahi ahda, hivi nyinyi mmechukua ahadi mbele ya Allah? Allah ndo kaahidi hivyo? Kama hivyo ndivyo ilivyo, falan yukhlifa Allahu ahdahu, Allah katu haendi kinyume na ahadi zake. Lakini kama hamna hiyo ahadi, mnachosema si kweli. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnajisemea tu kuhusu Allah mambo msiyoyajua? Mnasema maneno kuhusu Allah bila ya elimu nayo. Bala, kwa nini msiadhibiwe? Kwa nini msiingie motoni? Man kasaba sayi'atan, mtu yoyote atakayechuma makosa, kafanya makosa, wa ahatat bihi khati'atuhu, makosa yake yakamtia hatiani, faulaika ashabu nari, hao wenye makosa ndiyo watu wa motoni, hum fiha khalidun, watakaa humo milele. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na wakafanya mema, wameamini imani yao wakaitia kwenye utendaji, wakatenda kwa mujibu wa imani yao. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Hum fiha khalidun, na hawa waumini wanaotenda wakiingia humo peponi watakaa milele. Maana au tafsiri ya hizi aya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, adhabu kali ipo kwa wale wanaoandika kitabu kwa mikono yao. Kitabu huandikwa kwa mkono, Hata Qur'ani watu wanaiandika kwa mkono, lakini anachokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkono wa wanadamu umetumika kuandika maneno yanayotoka vichwani mwao hawa wanadamu, halafu maneno yao wenyewe wakayaita ni maneno ya Mungu, wakati ni maneno yao wao, sio maneno ya Mungu. Kuchukua mkono wako ukaandika aya kama ilivyo bila ya kupotosha, hayo yanakuwa si maneno yako, yatakuwa ni kweli maneno ya Allah kwa sababu ya kitabu, maneno halali. Lakini hawa watu waliandika maneno ambayo ni mazao ya akili zao. Walikuwa na ujasiri wa kurekebisha, hapa tuondoe neno hili tuweke neno jingine, au wanatoa neno lao kichwani halimo kabisa kitabuni, wakalipachika mle, wakasema na hili nalo ni sehemu ya kitabu, au wakarekebisha, wakaondoa aya wakaweka aya nyingine ambayo inatoka vichwani mwao. Mwisho wakasema yote haya ni maneno ya Bwana au maneno ya Mungu. Hao ndo wanaolaumiwa. Fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, adhabu kali ipo kwa wale wanaoandika kitabu kwa mikono yao, maneno yao wenyewe. Yani maana yake halakun wa adhabun, kuna maangamizi na adhabu. Liulaika alladhina, kwa ajili ya hao watu ambao harafu at-taurata, wamebadilisha maneno ya Taurati. Wakatabu tilka alayati almuharrifa, halafu zile aya zao za kutunga wakaziandika biaidihim, kwa mikono yao kwenye kitabu. Wasomaji wanaambiwa hii ni Taurati, maneno yaliyomo humu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msomaji mjinga anaamini kila anachokikuta mle ni maneno ya Mungu, kumbe mengine wametumbukiza watu kwa akili zao. Kwa hiyo hao watumbukizaji wa maneno, warekebishaji, ndio waliotangaziwa hiyo adhabu. Wamebuni maneno yao wakayachomeka ndani ya kitabu, kitabu halali cha Taurati, wakawaaminisha wanafunzi wao, waumini wao kwamba maneno haya yote yanatoka kwa Mungu, kumbe mengine ni maneno yao wajanja wachache. Fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim halakun wa adhabun liulaika alladhina harrafu taurata, ni maangamizi na adhabu yapo kwa wale ambao wameibadilisha Taurati. Wakatabu tilka alayati almuharrifati biaidihim, zile aya zao walizotunga wenyewe wakaziandika ndani ya hicho kitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillahi, halafu wanasema kuwaambia watu maneno ya kitabu hichi yanatoka kwa Allah. Hadha, kitabu hiki yaliyomo ndani yake, min indillahi, yanatoka kwa Allah. Kwa hiyo watu wanachukua kitabu wanasoma kwa imani kabisa kuwa ni maneno ya Allah, kumbe ufundi wa binadamu umetumika, umeingizwa humo ndani ya kitabu. Kwa hiyo hao mafundi ndio waliotangaziwa adhabu. Yaquluna liatbaihim, baada ya kuzua maneno wakayaandika kwenye kitabu, wanawaambia wafuasi wao al-ummiyina, wale watu ambao ni wajinga, hawaelewi elimu ya kitabu. Wanachukua wanasoma kilichoandikwa, lakini kimsingi asili ya kitabu chao hawaielewi. Wanayoyakuta yameandikwa, wanasema kwa sababu ndivyo walivyofundishwa, ndivyo walivyoambiwa. Wanaambiwa hadha alladhi tajidunahu, haya munayoyakuta kwenye hichi kitabu, huwa min nususi Taurati, haya ni maandiko ya kitabu kitakatifu cha Taurati. Anzalaha Allahu ala Musa alayhi salam, maneno haya ya kitabu hichi ameyateremsha Allah kumteremshia mtume wake Musa alayhi salam. Kwa hiyo waumini wanachukua vitabu, wanasoma, wanayahifadhi yaliyomo, wanaamini ni maneno ya Mungu, lakini yamepotoshwa na wakubwa wao. Wanaambiwa ni maneno matakatifu ya Mungu. Ma annahum katabuha biaidihim, Pamoja na kwamba maneno yenyewe wameandika wao kwa mikono yao, wanasabuha ila Allahi, wakayanasibisha kwa Allah, kadhiban wazura, kwa uzushi tu na uongo. Wanasema maneno ya Allah, kumbe maneno ya Allah yamo, lakini yote yameshafujika kwa sababu ya kule kuingiza na wao ya kwao. Walilenga ujumbe fulani uwafikie watu, waamini hicho wanachotaka wao, watu wakiamini. Kwa hiyo maana nzima ya kitabu ikawa imepotea. Wametia maneno yao kidogo, lakini uharibifu uliopatikana ukawa mkubwa. Kitabu kikawa sasa hakiwezi kuambiwa ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kimeharibiwa na mikono ya waandishi. Kama kitabu cha watu wa Nasara sasa hivi, kwenye kitabu chao kinaitwa cha Yeremia sura ya 8 aya ya 8 inasema, mwasemaje sisi tuna haki hapa duniani na Torati ya Bwana iko nasi, lakini mikono yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa ni uongo. Kwa hiyo Biblia hii inayosomwa sasa hivi ina aya kama hizi zinazothibitisha kwamba kuna mikono ya watu imetumika kuingiza maneno ambayo hayatoki kwa Mungu, lakini ni mikono yenye uongo ya waandishi. Kwa hiyo wameandika watu maneno ndani ya vitabu halali, wakafuta waliotaka na wakaingiza mengine mapya, wakarekebisha mengine. Wanawaambia watu haya ni maneno ya Mungu, lakini muna na ufundi wa binadamu ndani yake. Kwa hiyo ukichukua chapa za vitabu, kila toleo jipya linalotoka utalikuta lina tofauti na lililopita kabla yake, kwa sababu watu siku zote wanatia ufundi wao, wanarekebisha ili maandiko yao yaendane na wakati wao wanaoishi wao, mradi wao waabudiwe, watumikiwe. Kauli za watu ndizo zinazofuatwa kwenye nyumba za ibada kuliko kauli zilizoko kwenye kitabu kinachoambiwa kinatoka mbinguni. Kwa hiyo wamefanya hii kazi ya kuingiza maneno yao, liyashtaru bihi thamanan qalila, wafanye biashara ya kujinunulia thamani ndogo ya dunia. Wao ndo watakuwa wanauendesha ulimwengu, kwa sababu mamilioni ya watu ambao ni wafuasi wao watakuwa wanaendeshwa na wanaabudu kwa miongozo ya watu, sio miongozo ya Mungu muumbaji. Kwa hiyo watu walitaka wawaabudishe watu, wawatumikishe watu. Kwa hiyo watu walio wengi wakiingia kwenye nyumba za ibada wanaendeshwa na maagizo ya wanadamu, sio muongozo halali wa aya za kitabu kilichotoka mbinguni. Kwa hiyo watu wajanja ndo walitaka hiyo nafasi, liyashtaru bihi thamanan qalila, wauze kazi yao walioiandika kwa mikono yao, na imepata washtiri, wameichukua watu wengi. Kwa hiyo kazi yao baada ya kuiuza wanapata wao thamanan qalila, thamani ndogo ya duniani. Yeye atakuwa mtukufu duniani, watu wote watamtukuza, watakwenda kwa mujibu wa maagizo yake. Atajifeel proud kwa muda ambao yuko hai. Akishamaliza muda wake akifa, anakuwa ni mwenye makosa na kaenda pabaya. Anaenda pabaya kwa sababu ya mambo mawili kwa mujibu wa hii aya. Anayezua maneno akasema ni ya Mungu, atapata watu watakaoyaamini yale maneno yake, wakaamini ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo yeye mzushi aliyeandika uongo anapata kosa la kule kuandika uongo wake, alafu akauweka mahala pabaya kwenye kitabu cha Mola Muumba. Kosa la kwanza ni kuandika kwa mkono wake maneno halafu akazua kuwa haya ni maneno ya Mungu, kumbe kaandika yeye. Hilo ndo kosa lao la kwanza. Kosa la pili ni mazao ya kazi yake. Atapata watu wa kuwapotosha. Watu kwa kweli wanajua Mungu yupo, wanamuogopa wengine. Wakiyashika yale maneno kwamba haya ni maneno ya Mungu, wanayashika kwa imani kabisa, tunatekeleza agizo la Mungu. Kwa hiyo kumbe, kwa sababu lile agizo sio la Mungu, ni la mwanadamu, Aliyelishika anakuwa kapotea. Kwa hiyo huyu mpotoshaji kosa lake la pili ni kile ambacho ni chumo la mikono yake, na chumo lake alilolichuma hapa ni kuwapoteza watu. Mtu aliyeshika kashika kwa imani, ameshika la Mungu, kumbe sio la Mungu, lakini kadanganywa na huyu mwandishi. Kwa hiyo aya inamalizia hivi: fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Wameandika maneno kwenye kitabu, liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wanunulie thamani ndogo ya dunia kwa yale maneno walioyaitia kwenye kitabu. Liyanalu bihi arada dunya, waliweka maneno yao kwenye kitabu cha Mungu ili kwa maneno yale wapate mafao ya duniani machache, ya kuwa watukuzwe na watu. Wao wataonekana ni watukufu, wanajiita watumishi wa Mungu, wamejikweza wakajiweka nafasi kubwa sana hapa duniani. Watu wanawanyenyekea, wanawaheshimu na wanawatii kwa sababu ni watumishi wa Mungu. Wanapata aradhu dunia wa hitamuha alfani, wanapata mafao ya dunia ambayo ni ya muda mfupi tu. Umri wako ukisha, unaachana nayo yale mafao. Lakini mtu ndo kaona kapata yeye hapo. Lakini pamoja na mafao aliyoyapata ya duniani ambayo ni ya muda mfupi, mbele kuna moja katika mambo mawili au yote mawili kwa pamoja. Fawailul lahum, adhabu kali watapata watu hawa, mimma katabat aidihim. Kwanza wataadhibiwa kwa kile kilichoandikwa na mikono yao, kwa sababu wamezua, wakazua kwa hiki ni cha Mungu, kumbe sio cha Mungu, ni chao. Fawailul lahum, adhabu kali ipo kwa ajili yao, mimma katabat aidihim, kutokana na kilichoandikwa na mikono yao. Maneno ni yao, alafu wanajidai ya Mungu. Yani fashiddatu adhabin lahum, kuna adhabu kali kwa ajili yao, ala ma faalu, kutokana na walichokifanya, min tahrifi alkitabi, walichokifanya, kazi walioifanya ni kukipotosha kitabu cha Allah. Wakaondosha maneno halisi, wakaweka maneno ya kwao, alafu hayo ya kwao wakasema yote yanatoka kwa Mungu. Kosa moja, watapata adhabu kali, mimma katabat aidihim, ya kule kuzua maneno wakayaandika kwenye kitabu cha Allah kilichokuwa hawahusiki kurekebisha chochote. Wao wakatia maneno yao wenyewe, wakaandika maneno kwa mikono yao, kisha wakazua haya ni maneno ya Allah. Hilo ni kosa la kwanza. Wawailul lahum, na adhabu kali ipo kwa ajili yao, mimma yaksibun, kutokana na kile walichokichuma. Walichokichuma ni kwamba kuna watu wataamini yale ni maneno ya Mungu, na wakiamini hivyo wakati sio kweli, wamewapoteza. Kwa hiyo kosa lao la pili ni kuwapoteza watu. Walichokichuma hapa ni kuwapoteza watu. Kusema jambo visivyo ni hatia kubwa sana mbele ya Allah. We unawaambia watu ni hivi na si vinginevyo, wanaamini, kumbe wameamini sivyo, wameshika jambo sio halali. Wawailu lahum mimma yaksibun, na adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na kile walichokichuma. Yani wawailu lahum, na adhabu kali ipo kwa ajili yao, mimma yusibuna min alharami wasuhti, watapata adhabu kali kutokana na kile ambacho wanachuma. Chumo wanalolichuma ni la haramu, wanadhulumu watu, kama aya nyingine inavyosema, inna kathiran min alahbari waruhbani la yakuluna amwala nnasi bilbatil, wengi katika wanawachuoni wa Kiyahudi na Kinasara wanawadhulumu mali zao watu bila ya halali, wanakusanya pesa nyingi kwa vigezo vile vile vya halali, zaka, sadaka na hivi, lakini hawakusanyi kama kitabu kilivyoagiza, na hicho wanachokusanya hakitumiwi kama kitabu kilivyoagizwa. Humu mote wamefanya marekebisho.
Watakusanya kweli, kitabu kimeagiza zaka, lakini pia kitabu kimeagiza hiyo zaka ni nani atoe, kiasi gani atoe, na nani apewe kilichokusanywa. Kitabu chote kimeweka maelekezo. Humo watu wamepitisha ufundi wao, aliyeambiwa atoe atatozwa zaidi ya kitabu kilivyosema, na kinachokusanywa wako walioelekezwa wapewe, lakini hawapewi walioelekezwa kupewa, wanatumia wenyewe wanaotaka mafao ya dunia. Kwa hiyo hichi chote wanachokusanya wakamiliki na wakatumia, kwao inakuwa sio halali, lakini wamejitengenezea mazingira wapate pale wameona kuna mpenyo wa kupiga hela. Kwa hivyo kama zaka kwenye Uislamu imeainishiwa watu wa aina fulani wa kupewa hiyo zaka, lakini maal asafi shadid, zaka watu wenye uwezo wengine wanatoa, wanaomwogopa Mungu, lakini inatolewa nje ya utaratibu na hawapewi walioambiwa wapewe hiyo zaka. Ni makosa haya. Watu wa kitabu wameyarekebisha kimaandishi kwenye vitabu vyao, lakini Waislamu, watu wa kitabu cha Qur'ani, maandishi wameyaacha kama yalivyo. Kwenye taawili, kwenye matumizi ndo wanakorekebisha wao. Kitabu kinabaki kama kilivyo, na anayekisoma au akakisomesha huenda ndo akaambiwa yeye mzushi, yeye akaambiwa ndo mzushi, kwa sababu watu wameshaweka taratibu zao, wananufaika. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na kile walichokiandika kwa mikono yao. Waislamu hawajafanya hivyo kosa hilo kwenye kitabu, hawajacheza na kitabu wakarekebisha aya, lakini aya zinarekebishwa kwenye tawili kwa mujibu wa mazingira yetu tulionayo. Wawailul lahum mimma yaksibun, na adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na wanachochuma. Wanachuma dunia, lakini hawatanufaika nayo. Waqalu, na wanasema, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, hatutapatwa na moto sisi, hatuingii motoni yani. Lan nadkhula an-nara, hatuingii sisi motoni, illa ayyaman qalail, isipokuwa siku chache tu. Na siku chache zenyewe wakazitafsiri, hiya muddatu ibadati al-ijli, ni kama ule muda tulioabudia ndama, wazee wetu walioabudia ndama wa bandia. Au sab'ati ayamin faqat, au ni kama muda wa siku 7 tu hivi peke yake. Qul, waambie, attakhadhtum inda Allahi ahda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awaambie, attakhadhtum inda Allahi ahda, hivi nyinyi mmechukua ahadi na Allah kwamba nyinyi hatowaadhibu motoni isipokuwa siku chache. Muna ahadi hiyo? Kama mmewekeana ahadi na Allah, hongereni, kwa sababu falan yukhlifa Allahu ahdahu, Allah siku zote hakhalifu miadi yake, akiahidi jambo anatekeleza. Kama mna ahadi basi sawa, lakini hiyo ahadi hakuna. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wa kitabu, ewe Mtume Muhammad, ala sabili linkari watawbikhi. Statement utakayowaambia ni kuwakatalia hilo wanalosema si kweli, ni uongo, na kuwabeza kuwa hawajafanya ungwana. Hal a'takumullahu almithaqa, haya maneno mnayoyasema Allah kakuahidini hivyo kama mnavyosema? Hal a'takumullahu almithaqa wal ahda bidhalika, Allah amekupeni ahadi ambayo mmekubaliana kwa uzito wa kiapo, akakuahidini hivyo kwamba nyinyi atakuadhibuni siku chache tu. Fa idha kana qad wa'adakum bidhalika, itakapokuwa Allah amekuahidini hivyo, falan yukhlifa Allahu wa'dahu, Allah hatokhalifu ahadi yake.
Mtakaa wiki moja halafu atakutoeni. Kama kakuahidini hivyo basi ni sawa, mtaingia kama alivyoahidi, kwa sababu falan yukhlifa Allahu ahdahu, Allah siku zote akiahidi haendi kinyume na ahadi zake. Lianna Allah la yukhlifu almi'ad, kwa sababu Allah hakhalifu miadi yake. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au hamna ahadi naye lakini mnajisemea tu kuhusu Allah mambo ambayo hamna elimu nayo. Muna ahadi naye? Kama mna ahadi naye, Allah hakhalifu miadi yake. Au ahadi hakuna isipokuwa mnajisemea tu wenyewe maneno musio na elimu nayo. Amtakdhibuna ala Allahi, au mnazua tu kumzulia Allah. Fataquluna alaihi ma lam yaqulhu, munamsemea maneno ambayo yeye mwenyewe hajayasema. Muna ujasiri gani wa kumsemea Allah maneno ambayo hajayasema? Fatajmauna baina jarimata at-tahrifi likalami llahi, kwa hiyo mmejumuisha mambo mawili pamoja. Mmejumuisha kosa la kuyapotosha maneno ya Allah kwa kuingiza ya kwenu mkayaweka kwenye kitabu chake, hilo kosa moja. Walkadhiba, na la pili kule kusema uongo, walbuhtan, na uzushi, alaihi jalla wa ala, mukamzulia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uongo wenu mlioupandikisha kwenye nyoyo za watu wajinga, mkawaaminisha haya ni maneno ya Allah, kumbe sio kweli, kwa sababu tu ya manufaa ya dunia. Hili ni kosa jingine la pili mmefanya. Kitabu si chenu, hakiwahusu, mumekirekebisha bila ya ridhaa mwenyewe. Hayo watu wa dunia tu wanaandika vitabu vyao, halafu wakaandika haki ya kunakili imehifadhiwa, si ruhusa kuchapisha, kutafsiri, kurekebisha, kufanyaje katika sehemu yoyote ya kitabu hichi bila ya idhini ya mwenyewe. Vitabu vyao watu wanaviwekea kinga. Sasa kitabu cha Mola Muumba, ana ujasiri gani binadamu akaingize la kwake humo kwenye kitabu kisichomuhusu? Hana idhini ya kurekebisha, kuongeza jambo, kupunguza jambo, halafu akafanya ujasiri huo. Kwa hiyo aya zinasomeka, fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, adhabu kali itawapata wale walioandika kitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna, halafu wakasema, hadha min indillahi, kitabu hiki yaliyomo ndani yake yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wauze kazi yao walioifanya kwa kupata thamani ndogo ya dunia. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na kilichoandikwa na mikono yao. Wawailul lahum mimma yaksibun, na adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na kile walichokichuma. Wamechuma shari ya kuwapotosha watu ili wao wapate pesa, wastarehe duniani, waishi vizuri. Waqalu, alafu wanasema, lan tamassana nnaru, hatuingii sisi motoni, illa ayyaman ma'duda, isipokuwa tutakaa siku chache tu zenye kuhisabika. Qul, waulize, attakhadhtum inda Allahi ahda, mumechukua ahadi hii kutoka kwa Allah? Allah kakuahidini? Falan yukhlifa Allahu ahdaha, kama ameahidi basi Allah hakhalifu miadi yake. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnajisemea tu kuhusu Allah mambo musio na elimu nayo. Thumma bayyana ta'ala kadhiba alyahudi, halafu akatubainishia Allah uongo wa Mayahudi. Wa abtala mazaimihim, akabatilisha madai yao kwamba wanachodai sio kweli. Madai yao Mayahudi ni kwamba anna nara lan tamassuhum, moto hautowagusa, yani hawaingii kabisa motoni. Wa annahum la yadkhuluna fiha, na wala kamwe humo motoni mwenyewe hawatoingia.
Wamesema wao sio watu wa motoni, Allah anawapenda, wao ni watoto wake. Fakala, Allah akasema kubatilisha maneno yao, bala, kwa nini wasiingie motoni? Kwa nini wasiadhibiwe? Man kasaba sayiatan, mtu yeyote mwenye kuchuma uovu, anayefanya maovu, wa ahatat bihi khati'atuhu, yakamzunguka makosa yake kwa kumtia hatiani siku ya kupandishwa mahakamani. Bala, kwa nini asiadhibiwe? Tamasuhumun naru, wataingia motoni. Kwa nini waseme hawaingii? Tamasuhumun naru, moto utawashika, wataingia motoni. Watadkhuluna fiha, na wataingia. Kama yadkhulu alkafiru alladhi amila alkabair, kama atakavyoingia kafiri yoyote yule ambaye amefanya makosa makubwa makubwa. Hawa wanaodai hivi ni watu wa dini, viongozi wa dini, wanawachuoni wao, wanajiona wao ndo watumishi wa Mungu. Sasa kama kuna watu wanaokadiria wao ndo wakosaji wataingia motoni, wao na wao wataingia motoni kama hao wanaowafikiria kuwa ndio wafanyaji wa makosa makubwa yatakayowapeleka makosa yao motoni, na wao walioyafanya ni makubwa ya kuwapeleka motoni vile vile. Sio kwamba kwa sababu we kiongozi wa dini, we mwalimu, halafu upotoshe, kwa sababu ya upotoshaji wako wakapotoka watu wengine, halafu we ubakie salama. Ukipotosha, natija ya kupotosha kwako wewe itakugharimu pamoja na wale ambao umewapotosha. Wao watapotea, sio kwamba kwa sababu wamepotezwa ndo wamesalimika. Hapana, aliyepotezwa akaenda njia sio, kapotea, na mpotezaji naye aliyewapeleka watu njia sio, wataenda pamoja mahala pamoja. Kwa hiyo mtaingia motoni kama watakavyoingia hao makafiri mnaowaona waliofanya makosa makubwa. Wakadhalika kullu man iqtarafa sayiati, ataingia motoni vivyo hivyo kila aliyekaa duniani kwa kufanya maovu. Hawa wao wanajiona ni wana wachuoni, wasimamizi wa dini, kwa hiyo hawana makosa, wanaiba, wakesha wanasema laisa alaina fil ummiyina sabil, sisi kuwaibia watu wajinga hawa hatuna dhambi, kwa sababu yeye ni mtu msafi, mtu wa Mungu, akimdhulumu jahil hana tatizo, kwa sababu huu jahili wake mwenyewe, uzembe wake ndo umemfanya awe jahili. Kwa hiyo wao wanajiona hawana hatia, wasomi, wanajua kitabu, wanaongoza dini, wanajipasisha moja kwa moja ni watu wa kheri, na ndio maana wana ujasiri wa kusema hatwendi kwenye adhabu. Wanaambiwa bala, kwa nini msiadhibiwe? Tamasukumun naru, moto utawashika tu. Watadkhuluna fiha, na mtaingia motoni. Kama yadkhulu alkafiru, kama anavyoingia kafiri mwingine, alladhi amila alkabaira, ambaye kafanya makosa makubwa. Wakadhalika, na ataingia motoni vivyo hivyo kullu man iqtarafa sayiati, kila mtu ambaye kaishi duniani kwa kufanya makosa, kaenda sivyo alivyotakiwa aende, matokeo yake yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo wenye makosa, waliopotosha, waliosema uongo kwenye dini, wote wataadhibiwa. Man kasaba sayiatan, mtu mwenye kufanya makosa, wa ahatat bihi khati'atuhu, halafu siku ya ukaguzi, tathmini, hisabu na malipo, makosa yake yakamtia hatiani, akaambiwa kwa kweli imethibiti umekosea. Yani ghamaratuhu min jamii jawanibihi, makosa aliyoyafanya duniani, siku akirudi kwa Mola wake, pande zote yamemzunguka makosa yake, yanamsukumia kwenye shari. Bwana, umekosea, kosa la makusudi, umefanya sivyo. Mtu yoyote atakayerudi kwa Mola wake kaenda na makosa, makosa yake baada ya ukaguzi yakamtia hatiani. Wasaddat alaihi masalika najaa, Makosa yake yakamzibia zile njia zote za yeye kusalimika na kuokoka. Kila alikotegemea labda nitasalimika kwa hili, hakuna uwezekano. Mtu wa aina hii bi an fa'ala mithla fi'likum ayuha alyahudi, mtu yoyote ambaye makosa yake yatamtia hatiani yakamzibia uwezekano wa kusalimika, hana udhuru mbele ya Allah, kama mlivyofanya nyinyi Mayahudi. Kwa hiyo hata Waislamu wanaofanya yale wanayoyafanya Mayahudi, na wao watakuwa Mayahudi vile vile, kwa sababu wamefuata mila. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika na wewe Mayahudi wala Manasara mpaka ufuate mila yao. Unaweza ukabaki na jina lako ukafanya ibada zako, lakini unaishi mila wanayoishi wao Mayahudi, watakupenda. Utasema huyu Muislamu mzuri, umekubakishia jina lako na ibada zako, lakini mila unafata mila yao, watakupenda na wataridhika na wewe. Na Manasara vivyo hivyo, watakubakishia jina lako na ibada zako, lakini mila unafata mila yao, watakupenda. Utasema huyu ni Muislamu poa, hana matatizo na sisi. Lakini yule ambaye atafata mila ya Uislamu hatoacha kuwa ni adui yao mpaka kiyama kitakuja. Kwa hiyo atakayefanya mfano wa mnavyofanya nyinyi Mayahudi, makosa mnayoyafanya akatokea mwingine akayakariri akayaiga, hamtosalimika na yeye hatosalimika vile vile. Faulaika, watu watakaofanya makosa kama haya, makosa ya aina hii, hao ashabu nari, ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, hawa humo motoni wakishaingia watakaa milele. Wewe ni mtu wa dini, lakini upo hapa, dini yako ni kwa maslahi ya dunia ya wengine au dunia yako wewe mwenyewe. Ndio ile unauza biashara yako kwa thamani ndogo. Dini yako unaitumia kwa manufaa ya dunia yako, au uko kwenye dini kwa manufaa ya dunia ya watu wengine. Ukauza wewe dini yako ili uwanufaishe watu na dunia yao. Ndio kosa wanalolifanya hawa jamaa. Yoyote atakayelifanya kosa hili, faulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wakishaingia humo watakaa milele. Fannaru mulazimatun lahum, moto utawaandama tu watu kama hao. La yakhrujuna minha abadan, hawatatoka kamwe baada ya kuingia. Walladhina amanu, na wale watakaoamini, waamilu salihati, na imani yao wakaitia kwenye matendo, yani wao ni Waislamu wakaishi Kiislamu wakautetea Uislamu, ndo wameamini na imani mahala pake moyoni. Lakini imani huthibitishwa na matendo. Practically wanautekeleza Uislamu, wanaishi Kiislamu. Yani maana yake walladhina amanu wa amilu salihati wa amma almu'minuna alladhina jama'u baina al-imani wal amali salih, ama waumini ambao wamekusanya au wamechanganya pamoja baina ya imani yao ambayo mahala pake ni moyoni, wal amali salih, na matendo, kile walichoamini wakawa wanakitekeleza. Kuamini peke yake siku zote tunasema hakuna faida kama wewe umebaki mumin lakini matendo yako ni tofauti na imani. Imani peke yake haitosaidia. Au ukawa ni mtendaji wa mema yale yaliyoagizwa, lakini nje ya imani, matendo mazuri nayo peke yake hayatoshi. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, imani mbele ya Allah haina faida kwa mtu kujisifia tu kwa mdomo wake, mimi mumin, mimi mumin, au kwa kujipamba akavaa mavazi wanayovaa waumini. Ndo tahali, kujipamba kwa mavazi, joho, kilemba, kanzu, nini, si imani hiyo. Lakini imani thabit ma waqara fil qalbi, ni ile ambayo imestawishwa vizuri moyoni mwa mumin, wasaddaqahu al-amal, alafu ikasadikishwa na matendo yake. Lile analojua hii ni kheri, basi yeye huwa tendo ni kwamba anaifanya ile kheri, kwa sababu anajua ndo nitalipwa, ndo nimewekeza hapa, Kheri hii ninafanya leo nitakuja kukuta malipo yake. Sio unajua kheri alafu ukaipotezea ukaiacha tu, au unajua jambo hili ni shari alafu wewe ndo unalipenda kwa sababu linapendwa na wengi. Hapana, imani yako iwe inasadikishwa na matendo, practically uishi kwa mujibu wa ile imani. Kwa hiyo hapa anasema Allah, walladhina amanu wa amilu salihati, kinyume na wale ambao wamekosea na makosa yakawatia hatiani, kinyume chake alladhina amanu wa amilu salihati ni wale ambao wameamini na imani yao wakaitendea kazi, wakaishi na kutenda kwa mujibu wa imani yao. Wa amma almu'minuna, ama waumini, alladhina jama'u baina al-imani wal amali salihi, ambao wamekusanya pamoja baina ya imani na matendo mema. Fala tamassuhumun naru, hawa wao hawatoguswa na moto kweli, kwa sababu lile lengo la kuletewa kwao duniani wamelitimiza. Wameishi hapa kama watumwa, wameishi kwa kuabudu. Bal hum fi rawdati aljannati yuhbarun, hawa wataburudishwa katika mabustani ya peponi. Wameamini na wakatenda, sio walikuwa na imani peke yake haina matendo, wala si matendo matupu ambayo yako nje ya imani. Wameamini na imani yao ikathibitishwa na matendo yao. Hawa wao ndo watakuwa hawaendi motoni, wataingia peponi. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, hawa ndiyo watu wa janna na watakaa huko milele. Allahumma ja'alna minhum. Mukhalladuna fil jinani, hawa watawekwa milele peponi. La yukhrajuna minha abada, hawatatolewa kamwe. Allahumma ja'alna minhum ya arhamar rahimin. Ewe Allah, tujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao, ewe mwenye rehema kuliko wenye rehema wote. Aya zinazofuata bado tuko katika mfululizo wa aya zinazozungumza kadhia ya wana wa Israeli. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, kumbusha Muhammad katika kitabu hiki tulipochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa wana wa Israeli. Waliagizwa maagizo yenye uzito wa kiapo kwenye kitabu chao cha Taurati, la taabuduna illa Allah, hampaswi hapa duniani kumwabudu yoyote isipokuwa Allah. Ndio maana ya shahada hiyo. Watu waliotumiwa mitume wote walikuwa wanafundishwa waishi chini ya maneno hayo, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Allah anasema alichukua miadi kwa Banu Israil kwa maagizo aliyowapa kwenye kitabu chao cha mwongozo, la taabuduna illa Allah, hampasi kumwabudu hapa duniani yoyote ila Allah peke yake. Wabilwalidaini ihsana, ama wazazi wenu wawili hamruhusiwi kuwaabudu wazee wenu, lakini mnalazimika kwa amri ya Allah muwatendee ihsani wazazi wenu. Wadhil qurba, na ndugu zenu wa karibu muwatendee ihsani pia. Waliyatama, na watoto mayatima muwatendee ihsani. Walmasakini, na watu masikini muwatendee ihsani, mukae na watu kwa wema. Waqulu linnasi husna, na kwa ujumla mnapoongea muongee na watu maneno mazuri. Ndo dini hiyo. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, kumbusha katika hichi kitabu tulipochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa hawa wana wa Israeli, kwenye kitabu chao tukawaagiza, la taabuduna illa Allah, msimwabudu yoyote ila Allah. Wa bilwalidaini ihsana, na muwe ni watendaji ihsani kwa wazazi wawili. Wa dhil qurba, na mfanye ihsani kwa ndugu zenu wa karibu, ndugu wa upande wa baba, ndugu wa upande wa mama, na ndugu zako uliozaliwa nao. Waliyatama, muwafanyie ihsani watoto mayatima. Walmasakini, na watu tu masikini muwafanyie ihsani. Hiyo ndo dini. Waqulu linnasi husna, na mnapoongea na watu Muongee na watu maneno mazuri, sio matusi, shutuma, kusingiziana makosa, kuchomeana, kutupiana mapira na nini, haifai, sio ungwana. Semeni na watu maneno mazuri. Kitabu chao ndo kilielekeza hivyo. Baada ya hayo, ambayo hiyo ndo adab, ndo husnul khuluqi, wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni na sala, mutengeneze muamala mzuri baina yenu na Mola wenu. Wa atu zakata, na mtoe zaka, ambao ni muamala baina yenu wenyewe kwa wenyewe kwenye masala ya uchumi. Thumma tawallaitum illa qalilan minkum, kisha baada ya ahadi hii ambayo ilikuwa ni maagizo yenye uzito wa kiapo, thumma, kisha baada ya ahadi kama hizi, maagizo kama haya yenye uzito wa kiapo, tawallaitum, muliyapuuza na haya pia. Hakuna kuabudiwa Allah wala kufanya ihsani kwa ndugu wa karibu wala wazazi wala mayatima wala maskini wala lugha nzuri na watu, hakuna. Yote mkayapuuza haya. Thumma tawallaitum, halafu mkayapuuza yote haya, illa qalilan minkum, isipokuwa waliyatekeleza wachache sana miongoni mwenu, wengi wakaenda kwenye dunia yao. Wa antum muridun, mulikataa kuyatekeleza haya, si kwa sahau wala si kwa ujinga, ni dharau ya makusudi. Mkayaweka nyuma ya migongo yenu maagizo yamo ndani ya kitabu. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu hiki tulipochukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa wana wa Israeli, tukawaambia tukawaagiza, la taabuduna illa Allah, musimuabudu katika hii dunia yoyote ila Allah. Allah peke yake ndo aabudiwe. Mkimwabudu mwingine huo ni ushirikina, mumemdhulumu Allah haki yake. Wa kuabudiwa ni Allah peke yake. Wabil walidaini ihsana, ama kwa wazazi wawili msiwazazi wenu ila muwafanyie ihsani. Kila aliyezaliwa awe ni mwema kwa wazazi wake. Wadhil qurba, pamoja na wazazi wawili mutende ihsani kwa ndugu zenu pia wa karibu, ndugu wa baba, ndugu wa mama. Waliyatama, muwatendee ihsani mayatima. Walmasakini, muwatendee ihsani watu masikini. Waqulu linnasi husna, na kwenye maongezi yenu mkiongea na watu ongeeni maneno mazuri yenye tija, yenye faida. Baada ya hayo, wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni sala na mtoe zaka. Hayo ndo maagizo, ndo mithaq, ni maagizo yenye uzito wa kiapo, ni faradhi kwao wayatekeleze yote haya. Thumma, baada ya maagizo haya yenye uzito wa kiapo, tawallaitum, nyinyi wana wa Israeli mlipuuza, mlikataa kuyatekeleza yote haya, kuanzia la kumwabudu Allah peke yake mpaka haya mambo mengine ya tabia njema yote mkayatupilia mbali. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache sana kati yenu ndo walithubutu kuyatekeleza haya, wale waliokuwa na imani na wanaomwogopa Mola wao, wanaogopa matokeo mabaya. Wa antum muridun, mulikataa kuyatekeleza kwa kudharau, kwa makusudi, mmeyatupilia mbali, si kwa sababu ya ujinga, hamjui au mmesahau, mmeghafilika. Muridun, mmepoteza, mmedharau kwa makusudi. Kutokana na umuhimu wa hii aya, naona tuiweke hii, tuje tuondokee hii kesho inshallah, kwa sababu ina mambo mengine muhimu ya kuyachangia changia, kuyafafanua. Haya ndo maisha mazima ya jamii ya watu. Kwa hiyo si busara tukapita hivi hivi tusipate faida zake. Kwa leo inshallah tufikie hapo, labda nirudie tu mara moja pale tulipoondokea. Allah amesema fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, basi adhabu kali ipo kwa wale walioandika kitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillahi, alafu wakasema maandiko haya yanatoka kwa Allah. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili uandishi wao, kazi yao hii, Waiuze kwa kutafuta thamani ndogo ya dunia, dunia yao itukuke. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, adhabu kali ipo kwa ajili yao kutokana na kilichoandikwa na mikono yao. Mikono yao imezaa shari. Wawailul lahum, na adhabu kali ipo kwa ajili yao, mimma yaksibun, kutokana na walichokichuma. Kazi ya mikono yao imeleta matatizo, wakachuma shari kwa kazi ya mikono yao. Waqalu, halafu wanasema kwa kujiamini kabisa, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, hatutoingia sisi motoni isipokuwa siku chache tu, kama wiki moja, alafu tunatolewa tunaenda zetu janna. Qul, ewe mtume waulize, attakhadhtum inda Allahi ahda, nyi mnasema maneno mazito kama haya, muna ahadi mmepewa na Allah? Mmechukua ahadi kutoka kwa Allah? Falan yukhlifa Allahu ahda, kama kaahidi basi Allah haendi kinyume na ahadi yake. Lakini si kweli, hakuna hiyo ahadi kwenye kitabu chochote kilichoteremshwa kutoka mbinguni, ahadi hii hakuna. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnajisemea tu nyie maneno kuhusu Allah, maneno ambayo hamna elimu nayo. Ala, kwa nini msiadhibiwe motoni? Mtaingia tu motoni. Man kasaba sayiatan, anayechuma maovu, wa ahatat bihi khati'atuhu, halafu yakamzunguka makosa yake kwa kumtia hatiani. Faulaika ashabu nari, hao ndo watu wa motoni, hum fiha khalidun, nao watakaa humo milele, sio wiki moja kama mnavyodai. Makosa mnayofanya makubwa, madhara yake ni endelevu, alafu mkakae motoni wiki moja mtoke? Hapana. Atakayetiwa hatiani na makosa yake, huyo ni katika watu wa motoni na watakaa humo milele. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale walioamini na imani yao ikathibitishwa na matendo yao mema. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, hum fiha khalidun, nao humo peponi watakaa milele. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahma bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil